Ripoti ya ubora wa maudhui ya vyombo vya habari nchini kwa mwaka 2019 imezinduliwa jijini Dar es Salaam, huku kituo cha utangazaji cha ITV Super Brand Afrika Mashariki kikishika namba 1 kwa maudhui ya jumla, huku pia kituo cha Radio One Stereo kikishika namba 2 kwa upande wa maudhui ya jumla kwa redio Tanzania bara na visiwani. Richard Steven ana taarifa zaidi.
Ripoti hiyo ni matokeo ya utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, kwa kushirikiana na ubalozi wa Uswisi, ambapo imehusisha vyombo 29 vya radio, television za umma na binafsi sambamba na magazeti, ambapo akizindua ripoti hiyo kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaimu mtendaji wa Bodi ya Filamu nchini Bwana Kiago Kilonzo amesema
Mheshimiwa Waziri anasema nafasi ya vyombo vya habari kwenye jamii ni kubwa sana, na hili sote sisi ni mashahidi. Vyombo vya habari vinaweza vikaipotosha jamii, vinaweza vikachochea vurugu, vinaweza vikafanya hali ikawa shwari. Vina nafasi kubwa sana. Changamoto za kiweledi zinazoikabili tasnia ya habari nchini na umuhimu wa tafiti kama njia ya kutatua changamoto hizo pia zipo. Sheria ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016 inatambua umuhimu wa tafiti kwenye tasnia ya habari na mawasiliano kwa umma.
uzingatiaji wa misingi ya uandishi wa taarifa za habari na utoaji wa ripoti kwa kutumia vyanzo mbalimbali tofauti ni miongoni mwa mambo aliyofanya ITV kushika namba moja kwa ujumla katika utafiti huo, huku mtafiti mkuu Bwana Abdalla Katunzi akizungumzia baadhi ya madhaifu ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi ili kuleta matokeo chanya zaidi.
Ubora wa vyombo vya habari kwa maana ya utendaji wake katika kuripoti umeshuka kutoka asilimia 28.6 mpaka asilimia 26 ukilinganisha na ripoti ya mwaka jana. Sasa kiujumla ndiyo hali ilivyo, lakini kuna changamoto ambazo tumeziona katika maeneo mbalimbali ya ripoti, na eneo la kwanza ambalo tumeliona na tunadhani ni msingi kushughulikiwa ni namna ambavyo vyombo vya habari vinaandika habari ambazo zinatoa maoni kinzani, kwa maana ya kwamba vyombo vya habari vimekuwa vikiwasilisha ripoti za upande mmoja, upande wa pili ambao unakinzana na maoni ambayo yanawasilishwa na vyombo vya habari umekuwa ni mdogo sana.
Baadhi ya wahariri wakiwemo waandishi wa kongwe wameonyesha kuridhishwa na matokeo ya ripoti hiyo, huku pia wakitoa mawazo yao ya namna ambavyo vyombo vya habari inabidi visaidiwe katika kuleta matokeo mazuri na yenye tija kwa taifa.
Sio tu mngojee kama ripoti inavyosema matukio, ni lazima nyinyi mtafute, mwende undani, kumetokea nini huko, kumefanyika nini na nini mpangilio, ili kwamba ukitoa taarifa iwe taarifa nyinyi kwa kizungu mnaweza kusema iwe ni comprehensive, sio tu kusema tu kwamba tumepata matokeo yakawa yalikuwa hivi, makali yalikuwa hivi, lakini lazima uwe na ile story yako iwe kamilifu.
Na inaonyesha kiasi gani bado tuna kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wanawake wanaweza kusema hata kwa jambo ambalo ni la kawaida kabisa. Wakati mwingine unaandaa habari, unahitaji upate chanzo cha upande mwingine wa jinsia, unashindwa kwa sababu hayuko tayari, na wakati mwingine ni mtu ambaye ana uwezo kabisa wa kuzungumza. Kwa hiyo tayari na wenyewe ni changamoto kubwa sana katika vyombo vyetu vya habari.
Wamesema kwamba wameangalia zile redio na televisheni za taifa, kwa hivyo na redio ambazo ni za jamii. Kwa hivyo utafiti umejumuisha, ni mtazamo mkubwa unapoangalia vyombo vya habari katika ngazi ya taifa na katika ngazi ya jamii. Nimefurahishwa na huu utafiti kwa sababu umeweza kugusia masuala yale muhimu ya uandishi wa habari, vile vigezo vya uandishi wa habari, zile ethics za uandishi wa habari.
Kubwa zaidi ambalo limesisitizwa kwa waandishi wa habari pamoja na wahariri ni kujenga utaratibu wa kusoma vitabu pamoja na majarida mbalimbali ili kupata uelewa wa kutosha juu ya masuala tofauti.